Madaktari kutoka kaunti tofauti na walezi walikongamana katika taasisi ya kutoa mafunzo ya matibabu hapa jijini Nairobi katika maadhimisho ya mwaka huu ya ugonjwa wa kiakili wa usahaulivu maarufu Alzheimer. Lengo kuu likiwa ni kutoa hamasisho ili kuongeza ufahamu zaidi kuhusu matatizo ya usahaulivu.
I'm taking care of my husband who got early onset dementia. I think he was around 45.
Gladys Wanjiku ni mmoja kati ya walezi waliofika katika maadhimisho haya. Anasema kuwa yeye pamoja na mumewe ni walimu, ila baada ya mumewe kuugua ugonjwa huu alianza kusahau alichokusudia kufunza shuleni, jambo ambalo lilimlazimu kuacha kazi ya kufunza akiwa na umri wa miaka 45 na kusalia nyumbani.
The first 3 years, from around 2012, we didn't know what it was because all what he was having is forgetting, forgetting, forgetting. And then it got to a time where now he started getting confused, getting lost. He's driving, he can't find his way. So it took us some time before the diagnosis was made, because that was made now after about 3 years, around 2015. That is when he got diagnosed with early onset dementia.
Gladys anasema mumewe ameugua Alzheimer kwa miaka 3 sasa, na katika safari yake amekumbana na unyanyapaa katika jamii, kwani wengi wanadhani kuwa mumewe alikuwa amepagawa.
It is a progressive condition and he keeps deteriorating with time. Now we're at a point where even the speech is now impaired. He really can't do much about himself and he's fully dependent on us as caregivers. So it also reached a point where now you have to get somebody. I have to go to work because we still need to feed and take him to hospital. So I had to get a caregiver.
Ni hali ambayo imewapata Elizabeth Mtunga na Ann Mtinda ambao ni walezi wa wapendwa wao wanaougua ugonjwa huu. Elizabeth anasema kuwa ilichukua zaidi ya miaka 15 kutambua kuwa babake alikuwa anaugua ugonjwa huo na kuanza kutafuta matibabu. Gladys anatoa wito kwa serikali kutambua athari za ugonjwa huu na kuimarisha huduma za matibabu nchini, kwani ni gharama kubwa kuwahudumia watu wenye matatizo ya usahaulivu.
It is important that these families are able to access care, because a lot of times the issue that we are having is that you have been told your loved one has dementia. What do you do with them?
Huu ni ugonjwa kama magonjwa yale mengine, si ati ni kurogwa ama stress pengine ama kichwa kuruka.
Matthew Mtiso, mkurugenzi mkuu katika shirika la Coalition Action la kupambana na magonjwa ya akili, anasema kuwa suala la afya ya akili nchini halijapewa kipaumbele licha ya kuchangia pakubwa katika ongezeko la visa vingi vya watu kujitoa uhai.
If Kenyans individually we create and build our own resilience, understanding these small aspects of mental health within our sectors, within our circles, then we can actually mitigate a lot of the issues that can become problematic later on in life.
Madaktari wa afya ya akili nchini wanapendekeza Wakenya wafanye tabia ya kufika katika vituo vya afya ili kujua hali zao mapema. Hata hivyo, wito unatolewa kwa walio na matatizo ya afya ya akili kukubali hali zao kwa kujitokeza na kutafuta matibabu. Ulimwengu unapoadhimisha siku ya ugonjwa wa akili maarufu Alzheimer, unyanyapaa unatajwa kuwa changamoto kubwa miongoni mwa wale walio na hali hii. Wito unatolewa kwa jamii pana kutenga mazingira bora itakayoona waathiriwa wanatafuta matibabu. Faith Anyula, K24, Nairobi.